Mpenzi mtazamaji wa AngoBiz TV, leo tuko live kutokea hapa China katika jimbo la Henan, moja ya jiji lijulikanalo kama Zhengzhou. Leo katika chuo kimoja kilichopo katika jimbo hili tunaenda kushiriki michezo mbalimbali ambako michezo hii imeandaliwa na chuo hiki. Kuna michezo mbalimbali kama vile riadha, long jump, high jump pamoja na kuvuta kamba. Kitu kizuri kabisa cha kuvutia hapa, kuna wanafunzi wa kigeni ambao international student nao wameweza kushiriki katika michezo hii. Wanaweza tutaenda kuangalia hawa wanafunzi international student pamoja kutoka katika mataifa mbalimbali ambao ikiwemo Marekani, Tanzania, Benin, South Africa, bila kusahau Zimbabwe, wote wameshiriki katika michezo hii. Cha kuvutia zaidi tunao Watanzania pia nao wameshiriki katika michezo hii. Ili tunaenda kuwauliza kidogo au kuwahoji watuambie nini furaha yao na hamasa yao juu ya michezo hii. Kwanza bwana, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari yako?
Safi kabisa. Bwana, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Sabato Jivitiusi, lakini kwa hapa China naitwa Chinchi.
Chinchi.
Na
Je, tangu ufike China una muda gani hapa?
au mwezi wangu wa sita.
Unaweza kutusalimia kidogo hata kwa Kichina?
Ni hao.
Ni ha.
Nizeje ni zema.
Hebu naomba tuambie kidogo, wewe kama Mtanzania, sawa, ulipata bahati kushiriki katika michezo hii, unajisikiaje kidogo?
Kwa kweli ni furaha iliyo ya ajabu kwa sababu tulifikiri sisi kwa sababu ni wageni hatutapata fursa ya kushiriki, lakini tulipopewa fursa hii tumejisikia wenye furaha na tumeonesha ushindani wa hali ya juu. Mpaka sasa tunaendelea kuchuana.
Na nyinyi mkiwa kama international student, je, katika michezo kushiriki kwa katika michezo hii, je, kuna faida gani kabisa kabisa? Yaani nyinyi kama international student?
Kwanza achilia mbali kuwa international students, michezo ni afya. Kwa hiyo kushiriki michezo tunajenga afya zetu, lakini pia michezo inatujengea ushirikiano. Kwa hiyo kutokana na kwamba sisi ni watu wa kutoka taifa la Tanzania, lakini tunaposhiriki michezo hatushiriki wa Tanzania peke yetu, tunashiriki na watu wa mataifa mbalimbali na hata wa China wenyewe. Kwa hiyo tumeongeza marafiki wengi ambao faida nyingine tunayoipata ni kuongea Kichina. Sasa tunakutana na marafiki wengine, tunashiriki mchezo mmoja, hawezi kuongea Kiingereza, hawezi kuongea Kiswahili. Kwa hiyo tunalazimika kutafuta msamiati wa Kichina ili tuweze kuwasiliana. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuwa mahiri katika lugha ya Kichina pia.
Bwana, shukrani sana. Je, mwisho unaweza kuambia nini Watanzania au kiufupi ni Watanzania ama Waafrika ambao pia nao wamepata bahati kushiriki katika michezo kama hii au wamepata bahati kuja nchini China katika vyuo mbalimbali nchini China? Je, una wito wako kuhusu kwa Watanzania hawa ni upi labda?
Mimi naomba kwanza Watanzania wajitokeze kwa wingi katika vyuo vyote vilivyoko nchini China kushiriki michezo mbalimbali. Hii itatusaidia kuitangaza taifa letu, kujenga ushirikiano kama ambavyo nchi zetu tayari zimekwisha kuweka ushirikiano, lakini pia wanaweka uhusiano mzuri kati ya wao, yani sisi Watanzania pamoja na Wachina. Hiyo itakuwa ni sababu kubwa moja ya kutufanya tujitokeze, lakini pia inatusaidia kujenga afya zetu kama nilivyosema awali, na zaidi ya yote inaleta furaha na kusahaulisha zile hanzi zote tunazojifunza darasani. Unajua Kichina ni changamoto, unajifunza kutoka piini kwenda kwenye hanzi afu ndo tafute maana, lakini unapokuja kwenye michezo unaona kama vile dunia umeimaliza yote kabisa. Hiyo ndio wito wangu kwa leo.
Bwana, basi shukrani sana. Bwana mtazamaji wa AngoBiz TV, ulikuwa nami AngoBiz kutoka hapa hapa AngoBiz TV. Leo tulikuwa live na Chinchi.
Chinchi chinchi.
Unasemaje kama unataka kuaga?
Sisi kwa Kichina tunasema zaijan zaijan, maana yake tutazidi kuonana.
China. Na mimi nisemeje?
Unajibu hivyo hivyo, zaijan zaijan.
Basi zaijian.
Zaijan.